Habari gani wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku.
Okay.
Mwijaku bwana, naona ameamua kwenda Tanga
Okay.
kusherehekea huko siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa yeye na mpenzi wake, yeye na mke wake.
Sawa. Okay.
Amemchukua kidogo kumtoa mazingira tofauti na Dar es Salaam, wameenda Tanga kule.
Kwa hiyo ile mahaba ndindindi nini mwaliko alipewa
Atakuja
au atakuja baadaye au asije, sababu Juma Lokole pia nimemwona yuko Dubai na yeye pia Juma Lokole hayupo.
au huenda atapotezea,
Kwa kila mtu alikuwa na ratiba yake. Of course unaweza kupewa mwaliko lakini pia ndio ulikuwa na ratiba zako. Ndio maana hata Jux aliweza kulalamika kwa Harmonize kuweza kuandikwa, lakini kwa akadai kwamba mimi nilikuwa na ratiba zangu za kufanya, nilikuwa na issue ni kama vile. Kwa unapewa mwaliko lakini unakuwa na ratiba zako. Huenda atakaja akatokea baadaye, you never know, hatujui, tusubiri mpaka muda utakapofika, kuanzia around saa 1 mpaka saa ngapi, saa 4, saa 5, saa 6 tutajua.
kwa sababu mzungu aishaleta usafiri.
Chopa tu dakika zero nini, ndege na itaondoka saa ngapi? Unajua uko na hela. Hii ni watu huna wasiwasi. Hauna wasiwasi.
Bwana Mwijaku ameweza kuposti hapo picha akiwa pamoja na mke wake, location anasoma Tanga kule, alafu anakuja na kusema kwamba happy Valentine Day kwa my beautiful single black lady wote Tanzania. Happy Valentine Day kwa my beautiful single black ladies wote Tanzania. Tambueni kuwa nyie ni wazuri, fearful, wonderful made. Haitajalisha kiasi gani mmeumizwa, ila elegant queens huinuka tena hata baada ya kuumizwa vibaya. Furaha yangu mpate mwanaume ambaye atakuburudisha nafsi na mwili, mwenye hazina ya maarifa ya kuongoza, aliye smart kukuhudumia na aliye na spiritual kiasi cha kuweza kukuombea. Ninyi ni very very special sweethearts, for really I love you babies. Alafu credit to
Shazi.
Elishazi mke wake huyo ndo amempa hayo maneno.
Sawa?
Asema DC Mwijaku, see you at the top, hatukufundishi tunakuelekeza.
Tunakuelekeza. Sisi kazi yetu si kukufundisha, unatupangia maisha ya Juma Lokole, Mwijaku. Sasa hatukufundishi sisi, tunatoa kauli. Kwa hiyo kama utaweza kuishi na hiyo kauli fresh, kama ukishindwa sio mbaya pia. Enjoy.
Huyu hapa akaja akasema DC, unajua kuhendo ndoa bwana kaka, tuwache unafiki hilo kaka, nakupa 100%.
Mshikaji uko vizuri sana. Na ni kwamba si bila unafiki kupepesa macho, mshikaji anaonekana. Japokuwa tupo ambao tunafahamu jinsi ya kutreat vizuri wanawake zetu, lakini
Sambona alisaliti.
ya kusaliti ni tofauti na kutreat. Kwa sababu Mwijaku jinsi kuchepuka nje ni basi kwa mwanaume anaweza katoka akaenda kutembea na mwanamke mwingine, lakini still kwa sababu tumeumbiwa tamaa, still anampenda mke wake kwa dhati. Yaani anaenda kufanya hivi na mwanamke mwingine, lakini bado heshima kwa mke wake iko pale pale. Anaogopa pia mke wangu asije akajua hizi message nifute, hizi ni nini kaa hivi, au namwambia bana nikiwa nyumbani usinipigie simu. Anaogopa kukosana na mke wake. Kwa hiyo Mwijaku ni mtu ambaye anaonekana ni mtu ambaye anajua mapenzi kiundani zaidi. Yuko vizuri sana mshikaji. Mimi nampa big up sana kiukweli. Anajitahidi sana kumtreat vizuri mke wake. Mapenzi anayajua mwamba. Japokuwa ametokea Kigoma, lakini anajitahidi kama watu wa Tanga, watu wa Zanzibar, watu wa wapi huko ndani ndani.
Okay.
Yuko vizuri.
Kwa sababu kwamba huyu mke wako wa kawaida sana brother, hana sura, hana rangi wala shape. Sijui lakini macho yako yanaonaje, ila mimi ukiniwekea huyo na yule wa Aristote bora yule wa Aristote, kwa maana yule ana ubraki fulani hivi wa Kinyakyusa.
Yeah, kila mtu anapitia, ndio maana kuna kuchagua lazima mtu anaangalia sehemu yake. Mimi namchagua huyu kwa sababu 1 2 3, nachagua huyu kwa sababu 1 2 3. Yeah. Simpingi.
Sasa kwamba chombo hii Mwijaku imesimama vipi?
Mpango mzima wa kuachia video tutegemee lini? Au mpaka kesi ya video ya Menina eti ishe mwakani? Yamesema kwamba happy Valentine to you all. Kwa sababu kwamba mpaka uvalie miwani au unamuonea aibu shemu wetu nini? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mgongo na kiuno vitakuwa vinamuuma kwa kujibinua binua. Sijui kwa nini siku hizi watu hawataki kujikubali.
Wanawake. Kujibinu, kupiga picha mpaka kidogo ubinuke nini hivyo ni.
Mapozi mara kamkuu nyanyue.
Si ndio swagi zenyewe za mambele, swagi kama mbele. Kwa wacheni.
Wakati zamani wanawake walikuwa ni kwenda kwenye tumaua alafu na chuchumaa fulani.
Wanachuchumaa hivi. Picha za miaka ya 90 kurudi nyuma. Wote kwenye ua anashika hivi. Mwaka kama ni Krismasi utakuta hivyo picha nini, yani wakaanza mdogo mdogo wanashika viuno wanageuka. Taratibu, asi kujibinua ni mpaka mtu anataka katika kiuno, mjibinua hivi yani kama lingi la baskeli imekunjwa yani. Nasema haya bana, mtakuja mkatike viungo vingine ambao mwanzo kulaumu mara mimi sizai, kumbe shaka katika kujibinua hivi ukabinuka na mayai yakawa yamesambaa, wewe hujui kama vile yako sawa. Acheni bana hizo jamani. Kujibinua sana imekuwa ni too much, too much money. Hatari sana.
Umesema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba ana matairi ila akija kuzeeka ilo wowowo na hiyo miguu Mwijaku ujiandae kununua wheelchair.
Kwa kutakuwa na nini?
Sijui. Wengine sasa kwamba wengine hawajapelekewa maua ila utaenda kulala huko. Ila kwamba wengine hujawapelekea maua ila utaenda kulala huko, dini inaruhusu.
Anaenda kulala huko kwa ambao hajapeleka,
Kwamba eti kuna wengine ambao hawajawapelekea maua, huyu amempelekea maua lakini usiku anaenda kulala sehemu nyingine.
anaenda kulala sehemu nyingine ambaye hajampelekea maua.
Jambo mwingine anasema kwamba wewe jishaue hivi, kwamba wewe jishaue tu hivi, unajua hivi unajua mke wa Baba Levo ni mrembo hatari, na Baba Levo hata haringi, mtoto ana rangi ya mtume, kajali wa haswa, hata haringi.
Baba Levo halingi. Hatari sana. Wa moto.
Na mke wa Baba Levo pia ni mkali.
Ya yumo kwenye listi, yumo vizuri, lakini Baba Levo ndiye hayuko romantic kama Mwijaku. Kwa sababu watu muonagi na mke wake na anafurahia yani. Mwijaku inawapiga fimbo watu wengi sana, hadi wasanii wote, hakuna Alikiba, Harmonize na nani, Mondi wote, Rayvanny na nani, yani wote. Mwijaku yuko anajitahidi sana kuonyesha mahaba kwa hadharani yale. Yuko vizuri sana. Ana mtoto kama vile hana mtoto.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo weupe wao waga waumizwe mioyo yao kwenye mapenzi.
Wenye rangi nyeupe.
Kwa sababu amesema kwamba happy Valentine Day kwa beautiful single black ladies.
Black. Okay. Mablack kasema weusi sasa muongelea.
Labda kwa anamaanisha labda Waafrika eti single black ladies.
Okay. Ya weusi wote si Afrika.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.